Makofi. Tunashukuru Mungu sana. Mchana wa leo ni mchana mzuri ambao Bwana ametupa kibali ili tuone siku ya leo tukiwa na meza ya Bwana na pia kwa kuanoint our evangelist ili wafanye kazi ya Mungu, kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka msomaji unisomee maandiko, the book of Exodus 28 from verse 1. Exodus 28 from verse 1.
Neno anasema,
Anasemaje neno?
mtwaeni Aroni ndugu yako aliyeletwa kwako kutoka miongoni mwa Israeli,
Twende.
pamoja na wanawe Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari,
Twende. Tamari.
ili wanitumikie katika kazi ya kuhani.
Twende.
Basi mshonee Aroni ndugu yako mavazi matakatifu ili yampe ukuu na heshima.
Praise King Jesus. Wanasema shonea Aroni ndugu yako mavazi la ukuhani, mavazi ambaye inampa utukufu na heshima. Na ndio maana kwa kazi ya Mungu evangelist wanavaa gown. The work of gown is to give them dignity and honor. Utukufu na heshima. Respect. Praise King Jesus. Soma.
Waambie mafundi stadi
Waambie wafundi stadi
wote niliowapa hekima katika shughuli hiyo,
wote niliowapa hekima katika shughuli hiyo,
ili wamtengenezee Aroni mavazi hayo,
ili wamtengenezee Aroni mavazi hayo,
ili awekwe wakfu,
ili awekwe wakfu.
kisha anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Pigie Yesu makofi. Hawa evangelist hawajakuwa wakiwekwa wakfu, hawakuwa wamewekwa wakfu, walifanya kazi ya Bwana. Na kwa kufanya kazi ya Bwana wamekutana na changamoto nyingi, lakini Mungu amekuwa upande wao. Lakini kwa sasa maandiko inasema uwape fundi stadi. Hii inashonwa, gauni yao inashonwa physical, lakini sasa hii yenye wako hapa, yenye wanataka kuyafanya, ndio sasa kushonwa spiritual. Hiyo sasa inashonwa kiroho, na vile inashonwa kiroho, unataka kujua sasa mambo yote iko namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia vizuri kabisa. Sasa ikishonwa kiroho, mambo yanafunguka sana. Utanisomea kitabu cha Waefeso, Ephesians 6:10 downline very quickly because of time.
Neno anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Anasema nini neno? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila zote za Ibilisi.
Nataka kila mwinjilisti angalie kwa Biblia yake kama maneno hayo ni kweli ama si kweli. Vaeni silaha zote za Mungu ili mupate kuweza kushinda hila za shetani. Endelea.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni dhidi ya falme,
bali ni juu ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza
mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi wabaya wa pepo
na majeshi wabaya wa pepo
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja.
Sasa vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kushindana siku ambaye uovu itakuja.
Nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara.
Mkishafanya yote, simama imara.
Kwa hiyo simameni imara, mkiwa mmejifunga kweli kiunoni.
Ndio nini inafungwa kiunoni? Hata kama yani chenye inafungwa kiunoni kwenu ni kweli. So from today on you must speak the truth.
Haleluya. Hata kama unabaki peke yako, sema tu kweli. Hata kama mtu anakufukuza na kunyima unga, anakunyima pesa, you just speak the truth. Kwa sababu kwa hiyo kweli litafanya Mungu aonekane na nguvu zake zipate kuonekana. Praise King Jesus. Sasa mumeingia kwa laini yote ya kuongea nini? Ukweli. Maana wamesema kwa kiuno yako funga mkanda ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile uko hapa, mke ulio nayo huyo ndio unabaki naye. Vile uko hapa, mume ulio naye ndio unabaki naye. Hakuna kuacha mume na hakuna kuacha mke. Maana ukishakuwa ordained, Mungu atawatengeneza tu. Mambo yote zinaenda kuwa mzuri tu. Mnaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mambo ya wanawake wa kando na wanaume wa kando. Maana when you do that, the altar, the PBCJ altar will not allow you. That's why today, hapa sasa, hapa mkikanyaga leo mnapewa sword. Na sword ukishika vibaya inaweza kukata. Halo, hata saa ngapi? Yani mmesha declare war. War. Yani ni vita. Unakuwa mwindaji. Unawinda adui mpaka ukamate. Hiyo ndio goal. Kila operation ambayo mnaenda kuombea mgonjwa, kuomba nini, mnaenda na one mission ya kwamba to win is our portion. Hiyo ndio unaenda nayo. Hata kama nini inatendeka, hiyo ndio unabaki nayo. Kushinda ndio iko upande wetu. Sasa kuanzia leo, chochote mtakayokutana nayo lazima mtayashinda. Hiyo sasa tunayashona kiroho. Hii mmevaa ya kufunika mwili wenu. Haleluya. Sasa wamesema funga mshipi wa kweli kiunoni. Funga kweli. Kiuno tunafunga tu nini? Kweli. Kweli kwa kila kitu, kwa kuongea, kwa kukaa, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. So Mungu anaenda kuwapigania na Mungu anaenda kuwasaidia na maisha yenu pia inaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila mahali mnakanyaga vita ni vikali na ni lazima mtashinda. Hata kama watu wako 20,000 na uko peke yako, jua ya kwamba aliye ndani mwako ni kubwa kuliko yule aliye ndani mwao. Chenye tunaangalia ni yule aliye ndani yao na yule aliye ndani yetu. Na unaangalia wewe chenye umefunga kwa kiuno ni kweli. Ubaki na kweli. Amina. Soma nani? Inasema nini?
Na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Vaa dhiri ya haki kifuani.
nayo miguu yenu ifungiwe utayari tupatao kwa ajili ya injili ya imani.
Haleluya. Uvae dhiri ya haki. Yaani kila kitu yenye unapata, pata kwa njia ya haki. Chochote unayopata kuanzia leo, pata kwa njia ya haki. Iwe ni jasho yako. Usimlaghai mtu chochote. Usimwibie mtu chochote. Chochote ambao umeyasema yatimize. Mambo yoyote magumu inaweza inuka, Mungu atayatoa kwa sababu unafuata haki. Kama ni kweli sema kweli, kama ni la unasema la. Na jina la Bwana litatukuzwa. Alafu Biblia imesema na miguu yako vaa viatu nyepesi ya kuhubiri injili ya nini? Ya amani. Hata ninapokutuma kufanya kazi ya Mungu, hata kama ulikuwa na kazi nyingine, unaiwacha saa hiyo. Kwa sababu hii ni neno la Bwana na ni vazi na kuvalisha. Nikikuvalisha hiyo vazi na ukose kuitumia, itakutoka. Maana Biblia imesema miguu yako vaa viatu nyepesi ya kuhubiri injili ya amani. Yaani mahali unaweza enda mbio ni kuhubiri, si mambo nyingine. Tunaelewana hapo? Na kila kitu inakuwa sawa. Shout amen. Soma.
Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani,
Zaidi ya hayo yote, toa ngao ya imani. Mnaona hapo sasa? Mkitoka mnaenda vita. Kwa hiyo gauni ambayo umevaa imebeba, hii ni ishara ya damu. Damu ya nani? Ya Yesu.
To make it worse, hiyo symbol ya cross, it is over. Praise King Jesus. It is over. Kila mahali unaenda, enda kwa imani. Hata kama nini haiko, enda kwa imani. Hata kama mnafika kwa mtu mnapata na kata roho, omba kwa imani atapona. Is that clear? Mnaenda direct, hakuna kwenda kando, tunaenda straight. Usipende mmoja uchukie mwingine, penda wote. Kwa kanisa hapa, kila mtu nataka kuona mkiongea naye. Ukianza kuhepahepa watu, jua ya kwamba ibilisi atakukamata. Mnakuwa na upendo na amani na umoja. Hallelujah. Are we together? Soma.
Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale zote zenye moto ya yule mwovu.
Twende. Kazi ya imani ni kuzima moto ya yule mwovu. Yaani sasa kuanzia leo mnakuwa wapinzani wa ulimwengu. Kila kitu ya shetani mnapinga, msishirikiane nayo. Usiai ita kitu mbaya mzuri, mbaya ita mbaya, mzuri ita mzuri kwa jina lake. Msiingilie mambo mbaya. Hakuna masengenyi patikane ndani. Kwa hiyo viatu ambao umeona mmepewa. Na leo unapewa mpaka sword. Hiyo ni umeshapewa kweli? Nataka unisikize. Umepewa kweli. Umepewa ngao ya imani. Umepewa dhiri ya haki kifuani. Umepewa viatu nyepesi ya kuhubiri Injili. Twende.
Vaeni chepeo ya wokovu,
Uvae, uchukue chepeo ya uokovu na uvae. Yaani sasa mtu akikuona kwa kichwa anaona nini? Anaona uokovu. Sema amen. Soma.
na mchukue upanga wa Roho
The sword of the Spirit. Soma.
ambao ni neno la Mungu,
Take the sword of the Spirit, which is the word of God. Neno la Mungu ndio sword. Na hii neno ukicheza nayo, ukihubiri chenye imekushinda inakukula. Hii ndio imekula wachungaji wengi. Anahubiri hii ni mbaya, hii ni mbaya, na kisha amerudi kwa hiyo kitu mbaya. Lazima ikukule. Apewe sifa Jehova. Are we together? Uchukue chepeo ya uokovu and the sword of the Spirit, which is the word of God. Alafu kisha beba hizi vitu, si ati kubeba tu, niko na imani, I must conquer, I must overcome. No, something you must, kuna kitu lazima uyafanye hapo ili ukonke. Unavaa hizi zote yenye nakuvalisha leo, na kuna kitu ambaye wewe sasa utaendelea kuifanya peke yako, ukiwa peke yako na mke wako na bwana yako. Hapa mimi ninamalizana na wewe, but ukinapotoka kuna kitu lazima uyafanye. Shout amen. Soma.
mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote za maombi.
Mfanye nini? Hiyo ndio mnafanya kila siku, omba. Si tunaomba na tena nasema ai ya fulani hiyo naye tuone kama itafaulu. No, omba kwa roho, hata kama umebaki peke yako, omba kwa roho, kwa sababu sasa moto imeakishwa kuanzia leo, na majaribu ambayo inaenda kuwasukuma ni mingi kuliko yenye ishaikuja kwenu. Hiyo ni vizuri nikwambie mapema. Alo, majaribu yanayokuja ni mingi kuliko yale umeshapitia. Kwa nini majaribu inakuja? Unajua kwa nini majaribu inakuja? Nani amejua kwa nini majaribu inakuja kuliko ile ambayo umekuwa nayo? Majaribu inakuja kwa sababu tayari una ngao. Majaribu inakuja kwa sababu kuna sword. Majaribu inakuja kwa sababu kuna uokovu. Majaribu inakuja kwa sababu umefunga kweli kiunoni. Sasa watakuja, majaribu ikukujie, kiuno inasema kweli. Tena upatikane na mke wa mtu ama mume wa mtu. Hiyo majaribu ya kiuno. Hiyo ndio, yani lazima ikuje. Sasa vijana, kama mjaitongozwa na wamama, mnaenda mpaka muingie box. Sasa ukijaribu, Biblia inasema miguu yako nyepesi ni ya kuhubiri nini? Hey, unashika sasa, unatembea na hiyo scriptures. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Are we together?
Muombe na kila aina ya maombi ya kiroho. Na mkiombea kina nani?
Na mkikesha kila wakati mkiombea watakatifu wote.
Hiyo ndio kazi yenu, kukesha. Mmekesha hapa siku 5. I think mmemalizana na usingizi. Si usingizi imeenda. Sasa endelea hivyo. Hata kwako saa zingine ukiona usingizi haikuji kwako, piga magoti, ombea watakatifu. Yaani tupa tu maombi, wacha kuangalia unaombea nani. Ombea wasafiri wenye wako hospitali, wenye wako gerezani, ombea kila mtu, ombea wahubiri, ombea pastor yako, ombea. Ukiomba usiombee tu Pastor Douglas peke yake. Pastor Douglas umuombe, lakini ombea wachungaji dunia yote. Praise King Jesus. Wakati unaombea wote, kuna neema inakuingia. Is that clear? Sasa tumemaliza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka mgeuke muangalie wale. Na mtasema jina na kuomba msamaha yule uliyemkosea. Usema yoyote niliyemkosea, ninaomba msamaha.
Oh, basi
Utaenda haraka tu tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Evangelist, naitwa Christopher Oduri, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Cell group ya Stota. Asante.
Bwana asifiwe.
Sijasikia. Umeomba msamaha yoyote uliyemkosea.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Leo nimepandishwa cheo na hii cheo hakitaki mchezo. Sasa ile kitu ambao ninaomba kwa wale Wakristo walio mahali hapa wote, wamama kwa wazee, watoto wetu, vijana, wasichana, naomba msamaha, munisamehe kwa sababu mimi ni mwanadamu, pengine nimeongea mambo isiyofaa ya Mungu. Asante. Kwa majina ni Christopher Oduri.
Haraka tu tafadhali.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kevin Oduya, mwinjilisti. Kwa hakika nimetembea kwa maboma mengi sana na pia nimefika kwako na nikahubiri Injili, na mimi ni mwanadamu, pengine nilikukosea ukanishikia kitu leo, naomba msamaha, unisamehe, uniwachie huru na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Kwa majina ni Dada Jacqueline Ogaro, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mwinjilisti katika kanisa la PPCJ na ni mshirika pia wa cell group ya Bumala. Nimefunza watoto wa Sunday School na nimehubiri pia kwa maboma zenu, na kwa wakati huu ikiwa tumekwazana mahali popote, ninaomba msamaha, mnisamehe ili tuendelee kufanya kazi ya Bwana pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Caroline Onyango, evangelist kutoka Ugunja. Mimi pia nashukuru kwa kipindi hii ambayo si cha kawaida. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Njia ya huduma iko na milima na mabonde, na tunaweza kuwa tumekwaruzana kwa njia yoyote. Ninakuomba unitoe kwa roho yako ili Mungu aweze akatubariki wote. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Alice Oduori. Mimi ni mhubiri chini ya Pastor Douglas kanisa PBCJ. Self group yangu ni Nyamwanga, na naomba wote ambaye nimeenda kwa maboma zao ama wote ambaye wako kanisani hapa, kama nimeweza kukukosea na uniwachie, Mungu pia niwachie. Ubarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Eunice, Evangelist Eunice Anyango Wino. Mimi ni mhubiri, nimeokoka. Niko chini ya kanisa ya PBCJ, chini ya Pastor Douglas. Ninahubiri cell group ya Gotnanga and Ligega and Busia. Na kwa huduma kweli kuna changamoto.
Inaweza kuwa nimekosea mtu mahali kwa manyumba zenu, ninaomba mnisamee na Mungu pia nisamee, na tutembee pamoja, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Alois Lukova, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri Injili ya Kristo chini ya Pastor Douglas Owuor, kanisa ni PPCJ. Nimetembea, nafikiri wenzangu, nimekuja cell group nyingi sana ambao nimeungana nazo nikihubiri. Yule ambao nilikuwa katika cell group hizo nikazungumza kinyume yake, naye tunaomba naye hapa ananiungiaga tu kwa moyo moyo tu, anisamee, niwe huru kweli kweli kwa kazi ya Bwana kuanzia siku ya leo. Ni hayo tu, mpate kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Otieno Nicholas. Mimi ni mhubiri chini ya mchungaji wetu Douglas. Kanisa ni PBCJ, na nashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, maana ni siku ambayo tulitarajia kwa hamu na gamu na basi imefika. Jambo ambalo ninasema kwa sasa hivi, nimefanya hii kazi kwa hii kanisa kwa muda na nimetembea kwa maboma mingi, na huenda kuna mtu nimekwaza au nimenena neno mbaya kwake, ninaomba msamaha. Au kama kuna jambo ambalo nimelitenda na ikakukera, pia ninaomba msamaha. Sababu gani nasema hivyo? Juzi nimekuwa na dada fulani akanielezea kwamba ni hapo nyuma nilikuwa naona kama uendelee vizuri, lakini sasa ninaona uko sawa, nikiona mke wako ako sawa, na sikunena lolote, nimwambia tu zidi kuniombea. Wacha Mungu amani awabariki sana na mzidi kutuombea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Abraham Onyango, mimi ni mwinjilisti chini ya Pastor Douglas, kanisa la PBCJ. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na umbali ametufikisha. Ni wakati ambapo niko tena mbele zenu na nimetembea kwa maushirika tofauti tofauti, maboma tofauti tofauti. Mwanadamu kuna wakati huenda unakosa na unaweza kosa pasipo kujua kwamba umekosa, na ndio maana siku ya leo nachukua hii fursa kuwaomba wote niliowakosea kwa maneno, kwa mienendo au kwa chochote vile ambayo inaweza kukukera ikakukwaza na hata ikakufanya pengine usiamini Mungu, na kuomba unisamehe. Na hata nao pia walionikosea pia wote ninawasamehe. Mnisamehe na mnifungue nikaweze kufanya kazi ya Mungu katika ujasiri na amani. Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Janes Okoth Newton, nimeokoka na mpenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Natoka kwa cell group ya Busire. Jambo la kwanza, nataka kumshukuru mchungaji kwa kutufundisha na kutupa mwelekeo, na imefika siku ambayo tulikuwa tunatarajia, ambayo ni siku ya Bwana. So nataka kuchukua tu fursa hii pia, najua kwamba nimeweza kutembea kwa cell group nyingi, na huenda nadhani nilikuwa katika njia ambayo inampendeza Mungu, na huenda nilikosea mtu ama mtu pia akanikosea, na siku ya leo natangaza ukapate kunisamea, ili pia mimi nawasamea wale ambao nilikosea, ili tukapate kutembea pamoja, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dada Millicent Adhiambo, nikiwa evangelist PBCJ chini ya mchungaji wetu Pastor Douglas. Na kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu kwa hiyo huduma ambayo nimekuwa nikiendelea nayo chini ya mchungaji wetu, na nimetembea maushirika mingi sana, na kwa wote ambao nilikuwa nimewakwaza ama nilikuwa nimewakosea kwa maboma zenyu ama hata hapa kanisani, naomba mnisamehe, nami pia nawasamehea kwa wote ambao tulikuwa tumepitana, ili tunapoanza hii kazi iwe ni rahisi na iwe ya amani na ya upendo. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kumshukuru Mungu kwa umbali ametutoa. Nataka kushukuru pasta wetu kwa kutufikisha mahali hapa. Nataka kushukuru wote siku ya leo kwa sababu siku ya leo ni siku iliyofaa. Ningesema hivi, mimi ni mhuduma, jina ni Millicent Achieng Odwori, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ningependa kuomba kwa njia ya unyenyekevu na kwa rehema zake Mungu, wale wote ambao nimewakosea, ninawaomba msamaha, mnisamee na mnifungue ili nifanye kazi ya Mungu na ikubalike mbele za Mungu. Asanteni.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rosemary Otieno, nimependa Mungu kama mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo nashukuru pasta wetu. Ni pasta. Ni pasta. Sisi tunatokanga hapa saa 2, saa 1:30 na anatufundisha kabisa. Bwana asifiwe sana. Na mafundisho ambayo ametufundisha ndio sababu tunakuja masel group sasa kama tumekomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Masel group zote ambayo nishatembea zote, ambayo nimepeleka neno la Mungu huko, mahali nimekosea wenzangu, sauri mimi ni binadamu, unisamehe kabisa. Mwaka huu nilianza Buhalalire na Bria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Buhalalire naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauri nilikuwa nini? Bria Wednesday, sasa hao pia wakabadilisha Wednesday. Sasa nimekuja nikachanganyikiwa, siwezi kuenda, time pia ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bado wananidai na kwa wamenipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yoyote ambaye kila mtu ambaye alishapita kama gari ndani ya kanisa hapa bila kumsalimu, anisamee mara saba mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua binadamu ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tembea kama gari. Napita tu kama gari ambayo nakimbia kwa lami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sioni huyo ni binadamu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanisamehe wote. Niko chini ya pasta wetu Douglas, nimempenda Owuori. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bishop anajua kufundisha, ndio sababu tuko straight hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika wakati wa leo tunahitimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Barikiwe.
Basi Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo wangu natukuza Bwana kwa ajili ya hii siku ya ajabu ambao Mungu ameandaa. Haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Imegharimu mkono wa Bwana mimi kupatikana nimesimama mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Rose Elijah, mwinjilisti chini ya Pastor Douglas. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningependa kusema hivi wapendwa, nimetembea kwa cell group nyingi sana na ninaomba radhi kama kuna mwingine nilimkosea ama nilimkwaza kwa maneno ama aliyenikosea anisamee na nitoe kwa moyo wake, nami pia nimtoe kwa moyo wangu. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time God is good and that is nature. Wow. First nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo Mungu ametenda. Nashukuru pastor wetu, Pastor Douglas, amekuwa pastor mzuri, ametulinda, ametulisha neno na ametuadvise kwa njia zote. Mimi ambayo nimesimama mbele yenu ninaitwa Dada Betty Okia, nimeokoka. Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na tangu niokoke sijawahi fikiria kwa nini nilichukua hii hatua, bali ni kushukuru Mungu kwa yale ambayo ananitendea. Ya kwanza, saa hii sasa naweza itwa evangelist, si ni maajabu? So ninashukuru Mungu. Na next ninaomba tu msamaha kwa wale ambao nimekosea. Mimi nimekuwa mwinjilisti kwa groups mbili, cell groups mbili, Sitota penye niko natoka, alafu Bumala cell group. Tena kanisani nimekuwa nikiguide watu, nikicounsel. So ninaomba tu msamaha, nimekuwa nina meet watu wengi kwa kanisa na hata nje ya kanisa.
Na mimi ni mwanadamu, siwezi nikawa mkamilifu. So ninaomba tu msamaha, tafadhali mnisamehe, mnifungue, nami pia ninawasamehe, ili kazi ambayo nimesha hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu ya kwamba ninaenda kupigana vita ili nishinde mwovu shetani, hakika iwe jinsi itakapokuwa nimeshasema. Ni hayo tu, mubarikiwe sana. Hata mume wangu pia yuko, namshukuru, nimekuwa nikimcancel na amekuwa akinisaidia sana kwa kazi ya Mungu. Tumekuwa tukienda naye kwa cell groups. So ninaomba Mungu azidi kumuinua ili tufanye kazi pamoja jinsi pastor ametu advise. Ni hayo tu, mubarikiwe.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian Nekesa. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa umbali wote amenitoa. Haleluya. Pia namshukuru mchungaji ambaye Mungu anamtumikia kwa kiwango cha juu. Ninamshukuru sana kwa kunifundisha neno na pia nikaweza kufika mahali nimefika, maana sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Namgharimu tu Mwenyezi Mungu na pia kupitia mtumishi wake. Kabla sijaenda sana, najua ya kwamba mimi sijatembea sana kwa Marcel Group, lakini nahudumu kama mwinjilisti. Mimi ni evangelist nikiwa chini ya Pastor Douglas, ambapo nashiriki mahali hapa PBCJ. Ni mshirika mahali hapa, lakini huwa nahudumu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ni mingi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hivyo siwezi sema ya kwamba hata kama siendi cell group ya kwamba hakuna kazi. Kazi iko, na kwa hivyo siwezi kaa kama kazi ya Bwana imekaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni mwanzo tu na ninaenda kutumika zaidi. Najua Mungu atanitumikia zaidi na ninaomba nitumikie kama chombo chake. Nizidi kumtumikia yeye, bali nisitumike kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapoenda upande wa msamaha, na ningependa tu kuomba msamaha kwa yeyote ambaye ninaweza kuwa nimemkwaza, kwa sababu mimi ni mwanadamu, naweza pita hivi na nikuudhi, naweza zungumza jambo na nikuudhi. So ninaomba msamaha kwa wote ambao naweza kuwa nimekosea ndani ya hili kanisa. Haleluya. Hata kwa wale ambao ni marafiki, hata kwa mume wangu naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naweza kuwa mzuri hapa, lakini labda nyumbani kwangu pia mimi sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba msamaha hata kwa watoto wangu, ninaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na yoyote nimekosea mahali hapa pia nisamehe. Kwa huduma naomba msamaha. Haleluya. Ni hayo tu, na Mungu akazidi kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Mganda Beatrice, I'm evangelist chini ya Bishop Dennis Douglas Ooro. Ninahudumu chini yake, kanisa ni PBCJ. Moyo wangu ina hofu sana kwa ajili ya karama ya siku ya leo, maana imemgharimu Mungu ili iwe jinsi ilivyo siku ya leo. Na zaidi ya yote, wacha Mungu wa amani akaweze kuinua mtumishi wetu na azidi kumimina mafuta juu yake, akazidi kutufundisha ili Mungu akaweze kutuweka katika kimo cha kumpendeza pamoja na wanadamu. Zaidi ya yote, kanisa nzima la PBCJ, ninaomba msamaha, munisamee na munifungue, munirehemu ili Mungu wa amani akaweze kunibariki na kuniinua kwa kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Otieno Dorothy, nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ambayo ameandaa ikawa jinsi ilivyo. Wale wote kanisa mzima, kwa sababu mimi ni mwanadamu, huenda nimekosea mtu mahali, na wale ambao wamenikosea tusameheane ili Mungu azidi kutenda mema.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Okia Fide, nimeokoka. Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nikiwa mhuduma chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Douglas, na nimetembea kwa ushirika mingi, Tuanze ushirika. Nimekuwa nikitembea kwa ushirika mingi. So jambo lingine ni kwamba nimekuwa nikifanya kazi mbalimbali hapa. Najua wengine mnanijua. Nimekuwa kiongozi wa wanarika, pia nimetumikia watoto wa Sunday school, na pia nimekuwa kwa worship na kazi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu sana pamoja na mchungaji wetu kwa hiyo nafasi ambaye alinipa ili niweze kutumikia Mungu nikiwa chini yake. Amen. Jambo lingine ni kuhusu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna cell group tofauti tofauti ambazo nimetembea na kuna ile dhambi ambayo nimefanya kwa kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza dhani unaongea kitu mzuri, kumbe umeongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba msamaha kwa wale wote ambao nilikosea, na pia mimi wale ambao walikosea niwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile niko na wazazi hapa wanaofanya pia kazi ya Mungu. Niko na baba yangu pale Mr. Okia, na niko na mama yangu hapa ambaye ni Betty Okia. Bwana Yesu asifiwe. So nawashukuru sana kwa uwezo wao na pia nafasi ile support ambayo walinipea katika hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wazazi wazuri na ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu sana, na pia nashukuru washirika wa kanisa hili kwa hiyo nafasi ambayo nimekuwa nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kwa hii mwaka nimekuwa kwa cell group mbili ambayo ni Busire na Kabodo. Watu wa Kabodo na Busire muko? Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio cell group ambazo niko kwa hii mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani awabariki sana. Amen.
Thank you. Pigia Yesu makofi. Nashukuru Mungu kwa wakati hiyo na mambo yote iko sawa. Bwana Yesu atukuzwe. So laini ambaye tunafuata ni laini ya kuwaweka wakfu. I think sasa mmejua majina yao. Sawa sawa. Mmejua majina yao? Yeah, so wako namna hiyo na mambo iko sawa. Wachache sana wamesema wako na bibi, wako na bwana mmoja peke yake. So hapo ndio nilikuwa nataka kuwakamata. Sasa mimi ndio nakaa mbele, nampa mic na nasema nimeoa, nina bibi na watoto wangapi? Nimeoa, nimeoleka na mambo inakuwa mzuri. Shout amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nimeoa, nina mama watoto mahali hapa penye anaweza kuwa mke na sitaongeza mwingine, au yeye amenitosha.
Mke wake asimame.
Niko na watoto 7.
Aline bana saba.
Bwana asifiwe. Nimeoa, nina mke mmoja, tena sitaongeza mwingine, na huyo amenitosha, na tutafanya kazi pamoja na yeye, na niko na watoto wawili.
Umesikia wanasema kwa madhabahu? Watu wa nje naye, lakini next tutaweka screen. Mke wake asimame. Very good. Sasa kuanzia leo watakuwa nakaa na wake zao. Anakaa na bibi yake, anakaa karibu naye. Maana sasa itakuwa namna hiyo. Shout amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vile niliwaambia mara ya kwanza, naitwa Dada Jacqueline Ongaro, nina watoto wawili.
Hana bwana, uko na bwana?
Sina bwana.
Hana bwana. Sasa ako kwa soko. Tutatafuta na tutapea yeye, sawa? Ako kwa soko. Si umejua sasa ndio mnajua. Unaweza itanga kumbe ni mke wa mtu. Ustukie tu utakudira.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Caroline Onyango. Nimeoleka, niko na mume na watoto wanne.
Na uache.
Na sitawacha yeye, nitafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Niko na mume na tulizaa watoto 7. Na penye nimefikia sidhani kama naweza kumwacha.
Thank you.
Bwana asifiwe. Pastor, nimeomba msamaha na Wakristo wote hapo tumekosea, nimeomba msamaha. Niko na bwana anaitwa Morris Otieno Lunya kutoka Gotnanga Kateli. Niko na watoto 6. Ni kwa yeye hayuko sahi karibu, tungekuwa na yeye hapa. Pia huyo ni Pastor mali alipo. Niko na watoto 6, hao watoto wako hapa, wasimame pale juu, pale juu.
Watoto wasimame. Very good, very good, very good. God bless you. Umebeba nyumba yote. Thank you.
Bwana asifiwe. Kwa majina na Alois Lukova, nimeoa, niko na watoto 6. Kulingana na umri wenye tuko nao, sidhani kama naweza ongeza tena mwingine.
Sema tu sitaongeza.
Sitaongeza mwingine.
Bibi yake ndio huyo. Teresina. Sasa mwanze kuwajua na wake zao.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu tena mchungaji kwa nafasi hii ambayo umenipea. Mimi kama niko na mke.
Sema jina mzuri.
Mimi Nicholas niko na mke. Niko na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Na mke wangu nampenda. Otherwise hapo nyuma tumekuwa na za hapa na pale, but mchungaji mke wako laini mzuri sana. Hakika mahali tumefika na huyo mke asimame tu, naongea akisimama, acha asimame. Mahali tumetoka na hii mbali sana, ni mbali na vitu tumepitia mingi sana. Lakini kwa sasa ninakuomba msamaha kwa madhabahu kwa yote niliyotenda. Tufanye kazi pamoja, tuongeze watoto wengine.
Haleluya. Wafanye kazi ya Mungu waongeze.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Onyango Abraham, nina mke na mtoto mmoja, mke ambaye nampenda na yuko mahali hapa pia anaweza kuwasalimu. Nampenda na naomba Mungu atusaidie tukaweze kufanya kazi ya Mungu pamoja hadi mwisho. Asanteni.
Unaongeza ingine ama?
Sitaongeza.
Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Nami pia nataka kumshukuru Mungu. Mchungaji amesema ati ametushika. Nilikuwa najua tu itafika wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ni sasa. Pia mimi niko na mke na watoto wanne. So mke wangu mahali alipo akaweze kusimama. Na ninaomba mbele ya madhabahu sitamwacha. Amen.
Na uongeze ingine.
Na siongezi ingine.
Amen. Hiyo ninaingia call box. Unajua inaweza sitaacha. Lakini naweza ongeza ingine, lakini kuacha naye siwachi. Kweli.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Evangelist Millicent Adhiambo. Nilibarikiwa na mume mmoja na watoto watatu. Kwa hivyo licha ya changamoto tunakaa pamoja, na kwa saizi yuko alisafiri kidogo, ndio kwa maana hayuko mahali hapa, na siwezi tamani mwingine. Amina.
Ndio unaweza uwezi tamani, lakini unaweza wacha.
Sitamwacha, ningekuwa nimemwacha hizo miaka zimepita, lakini kwa sasa hii nimepitia changamoto mingi, but tuko pamoja.
Hata mtu akichunga akiweka hapo Prado.
Hata siwezi, ningekuwa
Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Millicent Achieng' Oduori, niko na mume mmoja na sidhani kama naweza tafuta mwingine.
Watoto niko nao watano, wawili wako hapa, watatu wako nje. Mbarikiwe.
Hautamwacha.
Siwezi muacha kulingana na maisha yenye tuko naye.
Thank you. Na maisha ikibadilika.
Siwezi, Pastor.
Thank you. Mimi niko hapa kama witness. Hallelujah. Niko hapa kama kuhani mkuu. Kwa nini najiita kuhani mkuu? Hawa wote leo nawateua kwa kuhani. Sasa siwezi wateua kwa kuhani na nibaki kuhani. Sasa nabaki kwa kuhani mkuu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wajua sasa tena tumerudia ya pili. Kwa hatuwezi kuchanganya tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mahali naendaga masel group natangazanga msimamo yangu, mimi ni mama mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali nahubiri hiyo neno nilahubirika mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiingia kila boma mimi ni mama mjane. Cell group niende wapi, niende wapi mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa leo nilitangaza hiyo mjane yangu. Bwana asifiwe sana. Niko na watoto watatu. Amina. Na mimi nimezeeka sasa, siwezi tafuta bwana na mwaka zangu 63.
Sheria imemweka nje. Amen. Yeye tunatambua. God bless you.
Bwana asifiwe. Kwa majina Rose Elijah. Mzee wangu alikuwa ni Join, sijui kama kwenye nyumba.
Mzee. Muite kwa jina, kama ako nje akuje tafadhali.
Ndugu Elijah, popote ulipo, karibu madhabahuni.
Elijah, mume wake alikuwa anafaa kuwa hapa. Hata kama ako nje tafadhali mumlete polepole kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Mungu amenibariki na watoto watano. Na sitamwacha mume wangu.
Atabaki naye. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Kwa majina ni Dada Betty Okia, vile nilisema niko na mume mmoja, watoto watano. Nashukuru Mungu, mmoja tunafanya naye kazi na ninampenda, siwezi tafuta tena mwingine niongeze, umri pia inakataza. Ni hayo tu, na mubarikiwe.
Amen. Umesikia hiyo maneno? Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina nilikuwa nimesema naitwa Lilian Nekesa. Mimi ni mke wa mume mmoja na niko naye na watoto watano. Na pia amekuwa mahali hapa, sijui kama yuko ama shaenda.
Anaitwa nani?
Anaitwa Joseph Keige.
Umejua usiposema jina sauti yenu sahihi ya wahubiri inafanana. Ni kama ako nje. Hautamwacha.
Mahali umbali ambao tumetoka sioni tukiachana.
Hautamwacha.
Simuachi. Labda niache, lakini mimi siyuko tayari.
Unasemaje labda yeye akuache? Si unaona hiyo? La. Nasuka hapa tunamkamata kwa madhabahu. Hawezi kuacha, hawezi enda. So wewe ni mhubiri unaelewa hii madhabahu. Aende stima ako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mganda Beatrice, niko na watoto 6. Mume wangu nilimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi.
Sasa unawazaje? Uko kwa soko ama ni aje? Kesho utapata introduction. Na mtu mwenye hajafika kama Rosemary lazima atafute mtu wa baridi, kutoa baridi. Tuwezi ruhusu wajane wadogo wadogo ati wajane. Sawa, inaleta majaribu ama ni aje? Lakini akifika miaka ya Rosemary 63 hapo sasa temperature huwa ina cool. The higher you go, uko kwa soko. Ndio, ako kwa soko. Sasa ukisikia evangelist amepata mtu, usiwe na sawa. Usidhani amewacha mwingine akachukua mwingine, ni yule mwenye amekuja. Amen. So ako kwa soko.
Wanaume mko hapo, najua kuna wengine wa kwa soko. Tutaongea, tutakaa. Maana mwinjilisti ukikaa na yeye lazima uwe mwinjilisti. Huyu dada naye mume wako.
Bwana Yesu asifiwe. Venye nilisema kwamba Otieno Dorothy ilifaa kuje anijoin, amekuja.
Bwana wake ako wapi?
Acha nitaje kwa jina, huenda amejisahau. Denisor. Haleluya. Ni kama amekuwa busy. Nina watoto wa saba, lakini ndio huyo.
Amen. Huyu ni mke wangu. Na siwezi ongeza mwingine. Ni huyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Hata mimi siwezi ongeza mwingine. Sioni kama kuna mwenye anaweza tamani. Ilikuwa nimesahau.
Haleluya. Na hapa pia tuko na mama mkwe. Mama mkwe ako wapi? Tuko na mama mkwe, simama tukuone. Huyo ni mama mkwe wangu. Tuko naye hapa. Alinipea msichana na roho moja na nikachukua na roho moja. Sijaiweka roho mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. So watoto tuko nao 7 na bado tunaendelea. Unaona kwa wote hakuna mwenye ana watoto kama wangu. Nani alizaa 7 na kupita? Si unaona yeye amerudi chini. Mimi ndio niko area. Mke wangu alianza na mtoto mmoja mmoja mmoja, wote wakawa wasichana na kijana mmoja, wasichana watano, kijana mmoja. Alafu Mungu akatubariki na vijana wanaume wadogo wawili. Sasa this time round atatu, alafu akimaliza ile, Yesu ni Bwana. Shout amen. Iko sawa. Watoto lazima wakuje. Watoto lazima wakuje. Na tena anajua. Sunaona amemwaga mbili na sunaona. Neema ikitosha, everything inakuwa sawa. Sasa huyo pia ni askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo pia nani? Sasa umeona amevaa nguo ya askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila kitu inakuwa sawa. So huyo ni mama yenu na mimi ni baba yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu aliwaleta kwa wale watoto ambao nimezaa 7 na akaleta nyinyi wote. Sasa hakuna mtu mwenye ako na watoto kama mimi. Mavijana wangu, wasichana wangu, wajukuu wangu mumeniletea. Shout amen. So nataka ku anoint hawa, alafu tukule meza ya Bwana, then tuende nyumbani. I think hapo sasa umeelewa. Kama kuna mtu hapa alikuwa na kufinyanga macho ka, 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 na leo imegongwa ra. Bwana Yesu asifiwe sana. So God bless you evangelist. Hawa watu ni watu wazuri. Unaona, wainjilisti wetu hawa muwape heshima sana na muwapende sana. Hawa watu fikiria, mnapotoka kwa ibada mnaenda nyumbani, naendelea kukaa nao hata mpaka saa 2 usiku. Na wamejitolea kufanya kazi ya Mungu. Na ndio maana nimeamua kufanya kazi hii, kuanoint. Amen. So mpige magoti hapa mbele. Kwa nini ya pili? Kwa nini ya pili? Kwa nini ya pili? Hiyo speaker msogeze tu nyuma, haina kazi, na ndio mpate nafasi nzuri. Sogeza tu nyuma. Inaimba David. Kutoa kamba itakatika. Wacha nani ya kubebe. Sawa. Mpige tu magoti hapo. E damu Yesu, damu ya Uwe tegemeo la maisha yetu na utusaidie kama kuhani kufika mahali unataka tufike. Amen. So utatoa kitambaa kwa kichwa, remove kitambaa. Aya, sasa ukishatoa kitambaa ukunje, uweke kando kidogo, kunja, weka kando kidogo, weka tu kando kidogo. Thank you. Acha tuombe. Inua mikono yenu juu, alafu inamishe kichwa chini. Baba, jinsi ulivyomwamuru Musa akamuinue akam-anoint ndugu yake Haruni na wanawe ili wakufanyie kazi kama kuhani. Nami pia Bwana, kwa sababu kazi ni mingi, watenda kazi ni wachache, ninaomba Bwana jamii hii watumie wapate kufanya kazi yako na roho na kweli, hata kama laana na nguvu za giza ambayo inaweza kuja kuwatak na kuwaweka chini, Bwana ipate kubomolewa. Miujiza na nguvu yako itoshe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Inamisha kichwa chini, mikono weka pamoja kwa kifua. Yesu, inamisha kichwa pamoja kwa kifua, pamoja kwa kifua. Endelea kuomba tu, endelea kujitakasa.
Shuka hapa tuombe, malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe, asifiwe Yesu Mwokozi. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe, malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe, asifiwe Yesu Mwokozi. Malaika wa mbinguni, malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Asifiwe Yesu Mwokozi.
Weka tumbo yako kwa hiyo madhabahu. Biblia yako iko.
Kazi yako wanaenda kufanya, si kazi yao. Ninaomba Mungu, wakati wanafanya kazi yako, nawe fanya yao. Wakati wanafanya kazi yako, nawe fanya yao. Ita damu ya Yesu ikutakaze mahali umelala, na ujiunganishe na hiyo madhabahu kabisa. Father, thank you Jesus. We bless you, we bless you. Jitakaze. Hallelujah. Zimeshindwa na Yesu. Msimame juu. Usipanguze uso kwanza. Simama tu hivyo. Biblia inasema wakati Haruni anawekwa wakfu, mafuta inateremuka mpaka kwa ndevu yake ili ilete tumaini ndani ya maisha. Baba, watu hawa, kwa sababu maandiko inasema wasiangamize mahali kuna mafuta na kuna divai. Wasiangamize mahali kuna mafuta na divai. Vile Bwana wanawekwa wakfu, kitu yoyote ambayo inaitwa laana ya kwao, umaskini, visirani isiwakute. Wote wawe wako na wainuliwe kutoka chini kwenda juu. In the name of Jesus. Inua mikono, kutana Roho Mtakatifu. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Pokea Roho wa Mungu wa kufanya kazi. Receive it. Receive it. Receive it. Toka, toka huko, toka huko nani, toka huko. Wachana nao. Leave them. Leave them. Leave them. Leave them. Leave them. Wacha wao. Rike yazabat. Touch. Tarababa. Rike ribibibi. Ribiziketaba.
Shuka hapa tuombe Bwana, ikawa mbinguni. Hapa tuombe Bwana, shuka hapa tuombe Bwana Mwokozi. Shuka hapa tuombe Bwana, shuka hapa tuombe Bwana, shuka hapa tuombe Bwana. Haleluya, Yesu Mwokozi. Shuka hapa tuombe Bwana, malaika wa mbinguni. Shuka hapa tuombe Bwana, malaika wa mbinguni. Shuka hapa tuombe Bwana, asifiwe Yesu Mwokozi. Wainjilisti, muombe, muombe, endelea kuomba. Kuna Roho wa Mungu anawatakasa. Ramakatara baba wa mbinguni, omba Bwana, shuka hapa tuombe Bwana, asifiwe Yesu Mwokozi. Shuka hapa tuombe Bwana, malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe Bwana, malaika wa mbinguni. Yes, karaba. Muendelee kuinua mikono, evangelist. Inua tu kabisa. I want to set you free in the name of Jesus. The Holy Spirit must set you free. The Holy Spirit must set you free. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kati hii, at this time, nataka mchukue Biblia yenu. Take your Bible right now. In the name of Jesus. The Holy Spirit is in control. Nataka nisomee kitabu cha 2 Timothy chapter number 3 verse 16.
Neno anasema, Kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki.
Soma. Twende. Twende. Nataka wainjilisti mfunge hiyo Biblia muinue juu na mkono wa kulia. Shika kwa mkono wa kulia. Shika tu kwa mkono wa kulia. Your Bible. Inua juu kwa mkono wa kulia. Soma.
Kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa na apate kutenda kila kazi njema.
Ndio. Kuanzia leo nataka kurudia nyuma yangu. Sema, kuanzia leo mimi kama kuhani nitafanya kazi nikifuata maagizo ya Biblia peke yake, sitafanya yangu. E Mungu nisaidie. Amen. Father, neno lako lina nguvu na lina uwezo. Hiyo neno lako likae ndani mwetu, maana neno lako ni Yesu. Yesu, tembea nasi kila mahali tukanyagapo, na usaidie jamii hii kwa njia yote. Kuanzia sasa wamekuwa kiumbe tofauti. Katika jina la Yesu nimeomba. Shout amen. Pigie Yesu makofi. So utainama kwa madhabahu mara tatu, then nataka mgawe watu sasa meza ya Bwana ili tuende mbio. Utainama 3 times. Unainama, unapiga magoti, unaweka kichwa chini, alafu unasimama. Then unasimama tena, unasimama, unayafanya tena, unayafanya mara ya tatu na unamalizana naye. Amen. Sasa msimame juu. Just bow for the pulpit. Thank you. Hivyo ndio iwe ukifanya hivyo anytime unapita mbele. Don't just move anyhowly. Praise Jehovah Lord. So kwa wakati hii, may God bless you. May God bless you. May God bless you once again. May God bless you once again. So kama mtu wako yuko hapa mbele, kuja pee busu na hug na uweke kwa kiti. Haraka mtu wako. So mtageuka tu muangalie pande ile. Now you are free now. You are free. Simama tu hapo watu wenu wawakumbatie. Kwa Yesu, Mungu, nguvu ya msalaba kweli Mungu ajabu damuni kwa Yesu, kwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya msalaba kwa Yesu.
Thank you. Wa Yesu, wa Yesu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu, nguvu ya ajabu, mwa Yesu, wa Yesu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu. Ay, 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 ay. Kwa Yesu. I think hiyo imetosha. Thank you, thank you. Ili tuendelee na yale yaliyobaki sasa. We thank the Lord so much. We thank the Lord so much. God bless you, God bless you. God bless you abundantly. God bless you. God bless you. God bless you.
Heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako si utukufu, utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako.
Imetosha. God bless you. Ndio tunamaliza, ndio inanenda kuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunataka tutoke nje. Haleluya. Na muwasindikize mpaka stage Bumala na mrudi nao. Sawa sawa, tukishamaliza meza ya Bwana mutaenda nao na mrudi nao, na mambo itakuwa mzuri. Somo msubiri tumalize meza ya Bwana, alafu muwasindikize kwa stage na mrudi, ndio watu wajue sasa wamehitimu. Amen. Praise King Jesus.